Okay, asante sana. Hii ni Simamia TV, tuko na one of the super and best MC in town, MC MC Kilode.
Kilode.
Au unazungumzaje sherehe ya jana?
Eh bwana, jana show ilikuwa poa sana, tulitisha. Nilikuwa na timu nzima ya watu wa shooting, lakini watu wa huduma mbalimbali, watu wa keki na catering. Nilikuwa na timu nzuri, mambo yalikuwa poa sana.
Okay, kitu gani hasa ambacho ulikipenda kwa maharusi wako alipofika ukumbini?
Kwanza walikuwa flexible, wanajua kucheza, alafu interest yao imeinua sana hisia za watu. Lakini kitu kingine baada ya kupiga nao story mbili tatu kujua walikutana vipi ni kitu ambacho pia kilileta hamsha sana. Bwana harusi alimpata bibi harusi kwa kulike tu picha zake Instagram. Yeah, what's up?
Okay. Na the other thing, maharusi bana waga wanaleta nyimbo late sana. Vipi mlijadiliana kuhusiana na playlist kwamba na nyinyi mtaingia na nyimbo gani? Wao walikuwa vipi? Walikupa nyimbo dakika za majeruhi wanakaribia kuingia ukumbini na mlisha discuss before. Na kwa nini waliamua kuselect zile nyimbo?
Utaratibu wangu huwa na utaratibu wa kukutana na maharusi siku moja kabla ya sherehe. Napata muda wa kukutana nao kama nimewaandalia pre-wedding photoshoot, yeah, tunafanya pre-wedding photoshoot and after then tunazungumza masuala mazima ya sherehe. Nakuwa na questionnaire ambazo nimeziandaa, maswali zaidi ya 20. Mnataka nyimbo gani? Mnataka sherehe yenu iweje? Mnajua kudance? Sherehe yenu mnataka itumie lugha ngapi? Pengine kuna wengine wanakuambia mimi nataka sherehe yangu iendeshwe sana kwa Kiingereza, nitakuwa na wageni wengi wa Kizungu. Mwingine anakuambia nataka Kiswahili, mwingine anakuambia hebu jifunze hata lugha yangu ujue vitu vichache kwenye lugha yangu, kutakuwa kuna watu kutoka nyumbani wanakuja. Kwa hiyo huo ukaribu ambao naweka na maharusi siku moja kabla ya sherehe unanisaidia kuweza kuandaa modality ya sherehe according to maharusi wangu jinsi wanavyotaka.
Okay, jinsi walivyovaa jana katika 10 unawapa alama ngapi?
200% brother.
Okay, unajua siku zote haioi kamati, wanaoa maharusi. Kamati nyingi sana zimekuwa zikiwaelekeza wana maharusi vile kamati inavyotaka, sio maharusi wanavyotaka. Kwenye kamati yako ilikuwaje? Yani kwa maana ya watu wa huduma wanakwambia bana tunamtaka fulani fulani, lakini wale maharusi waga wapewage nafasi ya kuchagua kile wanachokipenda. Kwenye kamati yako ilikuwaje?
Ni sahihi kwa sababu iko kitu kwenye kamati kilikuwepo, kwa sababu hatukuwa na maharusi kwenye kamati kuanzia kikao cha kwanza mpaka cha mwisho, lakini asilimia kubwa mawazo ya maharusi yaliletwa na mama mzazi, kwa sababu mama mzazi alisimama kama ndo key, niseme kama key leader wa kamati, na hata mweka hazina mwenyewe alisimama mama mzazi, mama Neki. Kwa hiyo alikuwa anajaribu sana kuleta mawazo ya kitu gani bwana harusi anakitaka. Ndio maana hata wakati wa selection ya ukumbi alisema mwanangu nataka tu ukumbi wa kawaida mdogo tu, hataki ukumbi wa kawaida tu. Kwa hiyo hiko kipo, kamati inachukua majukumu kama kamati kuandaa kila kitu mpaka modality ya sherehe. Ni siku hizi tu kamati wana utaratibu ule kwamba mwachie MC andae ratiba, lakini kamati za mwanzo mpaka ratiba unakuta MC umeshafanyaje, umeshaandaliwa kwamba utatembea kwenye vipande hivi. Lakini kwa hii at least kidogo ilikuwa imekaa vizuri upande huo.
Bwana, sherehe jana watu walicheza sana. Vipi? Ushakutana na sherehe watu hawataki kucheza ukumbini?
Of course, ukifanya sherehe ambazo kuna sherehe ambazo labda tu nikwambie serious, sherehe ambazo kuna vinywaji ambavyo ni vilevi, na ikizungumzia pombe, MC unatakiwa utumie akili sana kwa muda gani wa burudani. Unatakiwa utumie ule muda wa kwanza kuweka burudani vizuri, kwa sababu jinsi mtu anapopata kinywaji, pombe inakimbilia miguuni bras. Inafika moment unasema watu njoo mbele, wanakuja watu wawili. Lakini jana nijaribu kutumia uwezo wangu binafsi wa kuangalia modality sherehe imekaaje. Vinywaji vimeanza mapema sana. Kama umeona pale watu walikuwa tu wakiingia mlangoni anachukua juisi na bia. Kwa hiyo ndio maana tukakiwasha pale mwanzoni. Lakini by the way, mwisho wa siku vibe lilikuwa kubwa, na ni kwa sababu pia idadi ya watu ilikuwa kubwa. Ndio maana mpaka mwisho sherehe ilikuwa na vibe sana.
Labda la mwisho kabisa, neno la shukrani kwa kamati, maharusi, na kipi hasa cha kuweza kuwaambia kwa siku ya jana?
Mimi naomba nichukue nafasi ya kipekee sana kuishukuru kamati kwa kutuamini. Unajua kuna ma MC wengi sana in town wako Morogoro, lakini Morogoro kuna ma MC zaidi ya 25, lakini mpaka ukiona kamati imeridhia Kilode afanye sherehe yetu, mimi ni jambo la kumshukuru Mungu sana, lakini pia naishukuru kamati. Lakini pia vile vile kwa niaba ya watu wa huduma wote ambao tulikuwa nao, watu wa decoration Shalom, lakini watu wa video tulikuwa nao pale Msigwa, lakini pia tulikuwa na Simamia TV ambao walikuwa wanahakikisha kwamba matukio yanaruka live. Nachukua nafasi pia hii kuishukuru kamati kwa kutuamini timu nzima kufanikisha tukio zima la usiku wa Nixon pamoja na Judith.
Okay, asante sana. Hii ni Simamia TV, nilikuwa na MC Kilode, mimi naitwa Mac David, mpaka wakati mwingine, alamsiki.